Mama, wewe unajua unastahili pongezi kubwa sana.
Sawa, nimekuelewa. Ona, nilikuwa naomba tu kitu kimoja. Naomba hii ibaki kuwa siri ya mimi na wewe.
Ila ondoa wasiwasi kabisa.
Mwambie mtu yoyote.
Ila tu nikwambie kitu kimoja kwamba sitamwambia yoyote zaidi ya kumwambia mtu mmoja tu ambaye ni Shabani. Shabani aliwahi kunitambia sana na kuniambia kwamba shehe kushenyenta. Sasa mimi leo nakuambia na mimi leo nimewini.
Sasa ninapokuambia usimwambie mtu yoyote, maana unamaanisha kwamba siri ibaki ya mimi na wewe. Nisikilize basi. Mpenzi wangu akijua itakuwa shida. Naomba basi unisikilize. Yaani ibaki ni mimi na wewe.
Si ndio maana nikakwambia kwamba simwambii yoyote zaidi ya Shabani.
Sasa Shabani namwambia ili iweje na wewe naye?
Kwa sababu yeye ashawahi kunitambia hivi hivi.
Ai, kutambia kitu gani? Yule Shabani ni Shabani tu. Nielewe basi jamani, mpenzi wangu.
Anyway, simwambii. Ila unaniahidi tutarudia?
Nitakupigia simu.
Okay.